Hapo tuna swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Ukiangalia haya maswali yote manne namba zinafanana. Namba iliyoko kushoto, namba iliyoko kulia zinafanana. Lakini kila wakati tunakuwa na matendo tofauti. Kwa mfano hapa tuna chanya 50, tunajumlisha na hasi 60. Haya. Cha kwanza cha kuangalia hasi tutaiita deni, chanya tutaiita faida au pesa ulionayo kwa ajili ya kulipa deni. Sasa tunadaiwa shilingi 60. Tuna shilingi 50 za kulipa. Tutakapolipa tutapunguza deni, deni halitaisha kwa sababu deni ni kubwa kuliko hela. Kwa hiyo hapa itabakia ni 10, na kwa sababu bado ni deni, jibu litakuwa ni hapa. Tukija kwenye hesabu ya pili tofauti na ya kwanza. Hii hapa tuna deni shilingi 50, lakini faida tulionayo au pesa ya kulipia tulionayo ni shilingi 60. Kwa hiyo unaona kwamba deni ni dogo kuliko hela ya faida tulionayo. Kwa hiyo hapa tunaweza tukalipa deni na tukabakiwa na kitu mfukoni. Kwa hiyo kwenye shilingi 60 hizi tukilipa ili deni la shilingi 50 tutabakiwa na shilingi 10. Faida itapungua, itakuwa ni shilingi 10. Lakini kwa sababu ni faida ndio maana itakuwa ni chanya. Haya, tukija hapa kwenye hii hesabu nyingine ya tatu, tunaona kuna tatizo. Huyu bwana anaonekana ni mkopaji, amekopa shilingi 50 leo, badala alipe deni, yeye anazidi tena kukopa, anaongeza deni tena shilingi 60. Kwa hiyo ni deni juu ya deni. Kwa hiyo ukichukua deni la kwanza ukijumlisha na deni la pili unapata jumla ya madeni. Kwa hiyo 50 jumlisha 60 tutapata 110. 110 hii ni deni, madeni haya ndio jumla ya vitu anavyodaiwa. Anadaiwa hapa, anadaiwa na hapa, ukijumlisha jumla ya deni ni 110. Haya, kwenye hii hesabu nyingine ya nne, hii maana yake huyu ana faida ya shilingi 50. Baadaye tena akafanya biashara akapata faida ya shilingi 60. Akijumlisha faida yake yote ile ya kwanza na hii ya pili anapata faida ya shilingi 110. Kwa hiyo kwa sababu ni faida ndio maana tutaweka chanya. Kwa hiyo ukiangalia mfano huu hapa, ukaangalia na huu mfano wa pili, ukaangalia na mfano wa tatu, ukaangalia na mfano wa nne, ni rahisi sana kuelewa hesabu za hasi na chanya, hasa hasa zenye tendo la kujumlisha.